Allocated the sums of money indicated on this check. The total sums of money we are going to give for Basans education. Makofi.
Wote tuamke kwa makofi na vigelegele tafadhali. Sound engineer, nipe wimbo tafadhali. Tupige vigelegele tena kama tumesimama.
Pesa inatoka mfuko ya Makali? Hapana. Hizi ni mali ya umma, ushuru wenu. Tunaurudisha uweze kusaidia nyinyi. Kile nataka kuwaomba, tuunge mkono viongozi wako waweze kutufanyia kazi. Tusigonganishe viongozi. Wafula akachakaa pa Wanjala tayo mambo ya. Tuweze kusimama pamoja, tuweze kusukuma kaunti yetu, constituency yetu na nchi yetu mbele. Sasa wale ambao watapata, tumekuja na ile mwaka jana tulienda tukafanyia huko huko town.
Sisi kama constituency tumeweka masuala ya masomo kipaumbele kabisa. Na ndio kwa sababu mwaka huu tumetenga kiasi cha kitita cha shilingi milioni 52 na 400 kuweza kusaidia wale wanafunzi ambao hawajiwezi waweze kuendelea na masomo yao. Kama mnavyojua, constituency ndio constituency kubwa zaidi, zina wadi nane. Na katika kila wadi tumesema kwamba tutalipia wanafunzi 500 wa zile shule ambazo wanafunzi wanasoma wakienda nyumbani, day schools. Katika kila za wadi nane tutakuwa tukilipia wanafunzi 500 shilingi 5,000. Wale wanafunzi ambao wako katika shule za mabweni tunalipia wanafunzi 100 kutoka katika kila wadi. Ukitranslate hiyo inakuja wanafunzi 800, na walipia kila mmoja wao shilingi 8,000. Wale wanafunzi ambao wako katika universities, wale macomrades, universities na tertiary institutions, kutoka kila wadi tunataka kuchukua wanafunzi 250. Wale wote tutawalipia shilingi 10,000 kuweza kujisaidia kimasomo. Ukipiga hesabu hiyo yote katika kila wadi tutakuwa tukiwacha shilingi milioni 5.8, 5.8 million shillings in each of the eight wards zetu za hapa Kanduyi kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanabakia shule. Wale macomrades najua wana pressure sana saa hizi, mtihani karibu unakuja. Wale ambao wamefanikiwa kupata, tunawaambia kwamba watulie, na zile universities tutapeleka list wale ambao wameweza kufaulu kupata. Zoezi hili limefanywa kwa njia ya uwazi. Kama vile tulivyosema, vetting haitafanyikiwa kwa ofisi. Vetting itafanyikana mashinani hapa katika zile ward zetu nane ambako kunakuwa na mwakilishi wa wanaume, mwakilishi wa kina mama, mwakilishi wa utawala, provincial administration, vijana, wale wasiojiweza na mtu wa kidini. So vetting imefanyikana hapa mashinani. Majina yale yote ambayo yametokezea, yametokezea kutoka vetting ambayo ilifanyikana hapa mashinani. Haikufanyikana kule kwa ofisi. Na ndio kwa sababu tumeamua hata hii launch tukuje tuifanyie hapa mashinani, kwa sababu tuliahidi ya watu kwamba ugatuzi ilikuja na lazima tupeleke services closer to the people. Na ndio kwa sababu tumekuja kufanya hapa hii launch hapa. Tumewasihi pia walimu wakuu wahakikishe wanapopata zile fedha waweze kutoa risiti kwa minajili ya audit purposes, uwajibikaji, waweze kutupatia zile receipts ili zirudishwe kule kwa ofisi, ili wakaguzi wa vitabu wanaokuja kukagua vitabu wakute receipts zile ziko kule. Cha tatu pia tumewasihi walimu, tumewashukuru. Kuna kwanza tunataka kushukuru mwalimu mkuu wa shule hii kabisa, kwa sababu hii ni mojawapo ya shule zetu mzuri sana katika eneo hili. Waliweza kuimprove from 4.8 to 6, to 6.1. Labda tukienda zaidi tutarudi hapa na mwalimu, labda tuone tunaweka mikakati ipi zaidi kuhakikisha pia kwamba tuna improve hizo results.
Boarding school wameambia ni shilingi 8,000. Wale vijana wetu ambao wako katika Bungoma National Polytechnic, our universities, katika hii ward tutachukua wanafunzi 250. Khubalipile buli mundu shilingi 10,000. Aweza khubakhakilakho bandu befwe. Ile kidogo mzazi, sukuma, sukuma, sukuma kidogo. Kile nataka kuomba wale ambao hawatapata, wale ambao bahati haikuwaangukia kupitia katika ile vetting yote, usionee mjumbe hasira. Mwingine anasema, "Wanyima ne bursary kumwaka kwo, kumwaka kuno kwosi wanyimile bursary, nakhulindile 2027."
Katika hii process yote tulitengeza constituency bursary committee na tukakuwa na sub committees zile za ward. Katika kila ward kuna sub committee. Wale walijaribu kunipigia simu nikasema hiyo kazi iko kwa kamati. Hatukuweza kutoa forms 100,000 kwa sababu hakuna haja, kuna haja gani utoe forms 100,000 na unapea watu 1,000 peke yao? Wengine 99,000 wako huko nje. Tulisema tuangalie ile pesa yenye iko na tutoe fomu zile ambazo zinaweza tosha hiyo. Sasa wale ambao hawatabarikiwa kupata, tafadhali msitupige mawe. Lazima bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Labda mwaka ujao bahati yako itasimama. Ama labda utakuja, labda sisi tukipata kakitu tuweze kusaidia. Mimi kama nina kitu kwa mfuko, niseme acha nitoe yangu nikulipie. Lakini tutakana kuwe na uwazi kabisa. Na wale ambao mtapata, msiende tena kule nje, wewe ni wa support, wewe ndio ulikuwa mtu ya Makali unasimama na yeye sana. Mimi hata sikupigia yeye kura. Na mimi nimepata na wewe hujapata. Hey, hii miaka 2 tumesema vitu mingi sana. Anasema wewe ndio unatembeanga hapo ukituambia wewe ni mtu ya Makali kila siku. Ona sasa mimi nimepata, wewe hujapata. Tusigonganishe watu wetu tafadhali. Kwa sababu bila nyinyi mimi ningekuwa hapa kweli? Napenda kuwashukuru na nitaendelea kuwashukuru sana kwa kuweza kunipatia nafasi hii niweze kuwa mbunge wenu. I don't take it for granted. Kile nataka kuwaomba ni licha ya yote hayo muweze kuniunga mkono, tuweze kufanya kazi, tuweze kubadilisha constituency yetu. Huko nyuma mimi huwa naambia watu nilikuwa napiga kelele sana ndio nilipwe pesa kotini. Lakini siku hizi sipigi kelele, siku hizi nataka ukipita unaona kitu. Ndio nimekuja hapa kutimiza ahadi. Kwa sababu vile tulikuwa tukicampaign 2022, nikasema mkinipatia nafasi tutaweka elimu kipaumbele. Sana ndio? Nilisema tutaweka elimu kipaumbele kwa sababu kama labda haingekuwa elimu, labda mimi singejulikana hata kidogo. Labda nilikuja kujulikana kwa sababu ya hiyo elimu kidogo yenye nilipata. Na tunataka pia watu wetu waweze kupata elimu. Hiyo tumesema hiyo, there is no debate, hakuna mjadala. Lazima tusukume elimu katika constituency yetu. Na vile tena vile tulikuja tuliwaahidi ya kwamba tutakuwa na uwazi na uwajibikaji. Uwazi na uwajibikaji. Nilisema tutatoa maneno kwa ofisi, kufanyia vitu kwa ofisi, tuleta wapi? Kwa ground. Si tulisema namna hiyo? Tukasema hatutaki vitu kufanyia kwa ofisi, tutakuja tufanyie kwa ground. Wengi wananipigia masimu sana, basi nikasema maneno ya bursary mimi iko kamati. Simaka na bandu bake manano. Si ni watu wanatoka huku. Tukasema wacha maamuzi yakuje. Ukiniuliza kwa hizi list nani amepata, mimi nasema mimi sijui. Kwa sababu wale wenye watapata na wenye hawatapata wote ni watu wangu. Tukasema wacha tuweke kamati za kutoka. Unaona bwana chief ako, wana mlemavu ako, kijana ako, wazee pia wamewakilishwa, ili tukue na huo uwazi katika utendakazi wetu. Cha tatu, kabla hatuja launch maneno, nataka kuambia wazazi. Unajua watoto ni wetu wote, si ndio? Hao watoto ni wote ni wetu. Na sidhani kama ulienda kauliza mzazi mwingine kuwa anataka kuwa na mtoto. Si ndio? Wacho ware bakol nenya kuba ole wase ole so koche nenya kuba ndio mwana uko ndinge ikweli. Wale ole aliyoita. Sasa tujukumike, tuhakikishe kwamba watoto wanapata tu si elimu lakini elimu bora. Sasa hata kama kwa sababu tumekuwa na masimu mingi sana, bursary kama rusia nyanga sina. Esese khwasoma ibe basazi bati bakhale khwasoma samala sengumbuka nanyola ke bursary ta. Tulikuwa tukihangaika hapa hivi hapa hivi, ina manyileko kusianga kwa kimiba na kuche skuli. Ukusia kumatore na kuche skuli.
Kile nataka kuwapatia wazazi, hawa watoto ni wetu, tujukumike. Tuhakikishe kwa tulienda kwa shule fulani nikasema hii ni day school. Kuna VTCs. Mwanafunzi hata kama huko Nairobi kuna mwanafunzi ambaye tulisoma na yeye alipata division Z. Sitaki kuambia huyu Enos anaitwa nani. Lakini juzi vile tulikutana na yeye anasema yeye saa hii ni profesa. Alitoka hapo akaenda kwa Village Polytechnic kidogo akasoma, akasongeshwa, akaanza akapata diploma, akaenda higher national diploma, akaenda degree, akapata masters. Sasa anafundisha katika chuo kikuu na yeye ni profesa, na mimi hata sijakaribia hata hapo. Nasema nini? Tupeleke watoto waanze chini hapa. Sasa hata ukitafuta plumber huwezi pata. Hii National Polytechnic yetu hapa isikuwe tu tunasema hii ni yetu kwa sababu tunataka tupeleke hapo kuni, tupeleke hapo tupate kazi hapo, na wanafunzi wetu hawako hapo. Ili kura zikikuja tunaona wenye wanatoka nje wanatushinda sisi. Tupeleke katika hizi viti hizi watu wasome, kila mtu ajukumike asome, kwa sababu hiyo ndio itatusaidia. Kama vile alivyosema, education inafanya mtoto wa President William Ruto, mtoto wa Makali na mtoto wa huyu mama anauza mboga hapa nje, wanakaa kwa darasa moja, wanafanya mtihani mmoja, wanaenda kwa wanafundisha mwalimu mmoja, wanaenda wanafanya mtihani mmoja. It's the ultimate levelizer. Ama iko mtihani inakuja ya watoto ya wadosi na watoto wa maskini, si wanafanya mtihani moja? Unakutinyilisha bandu befwe, tuhakikishe watoto wetu wanasoma. Wale vijana wetu, na huwa nawaambia kwamba vijana wa leo ndio wazee wa kesho, na wazee wa leo ndio vijana wa jana. Tunataka kuencourage vijana wetu to take advantage ya mitandao, kujinufaisha, khuenjakho ajira, khukhola research, khumanya opportunities chilio, than kutumia hiyo nafasi ya mitandao kutukana viongozi. Kwa sababu unajua mimi huwa situkani mtu, kwa sababu mimi nilipewa nafasi hii na wananchi hawa, na ukitukana mimi unatukana wenye walipea hiyo nafasi, ndio? Na ukitukana haikusaidii. Mimi juzi nilikuwa kwa matanga hapa, nikasema tunajaribu maneno, akasema mwingine anasema hiyo barabara hata ya Sang'alo hiyo wasitengeneze, kwa sababu tunataka wakitengeneza huyu jamaa tu atatushinda. Hiyo barabara naomba tu wasitengeneze, kwa sababu ikifika 2027 ndio tutashikia huyu jamaa hapo. Unaona hiyo roho chafu? Tusikuwe na hiyo roho chafu ya vitambulisho. Ili vile wanavyosema, wanasema tukingojea 2027 lazima pia sisi tukue na idadi ya watu ndio tuweze kusonga mbele. Kuomba serikali ya kaunti tafadhali msaidie kupeana mbolea na mbegu kwa njia ya usawa. Nimepita kule kwa Cereals Board, nimeambia kuwa wako wanaleta mbolea ya top dressing instead of kuleta ile mbolea DAP ya kupanda. Nafikiri nikirudi Nairobi tutahakikisha kwamba kuna mbolea ya kutosha, watu wetu wachukue, walime, wabyale vyakhulia, kwa sababu hatutaki njaa. Mtuombee sisi viongozi katika utendakazi. Sisi tunajua si malaika. Sisi si malaika, sisi ni binadamu tu kama nyinyi. Tunaweza fanya makosa, ingine tunafanya vizuri, lakini kama tumefanya kitu moja kizuri unasema, "Ah, hapo umefanya vizuri, good. You can now do better." Tukifanya vibaya mnaambia, "Ah, hapana, hapo hujafanya vizuri." Kwa sababu huwa naambia walimu, ukipata yule mwalimu ambaye anakuandikia kwa report card yako na ya number 49 out of 50, anakuandikia "He can do better", huyo anajua nakupatia motisha. Lakini yule anakuandikia hapo "You are a total failure", hiyo nasema sasa wacha nibaki tu hivyo. Or you are a disappointment to your parents and this school. Unajua huu mtaala wa CBC ndio tumeuanzisha. Anajua kwamba
Kila wakati unapoanzisha kitu chochote kunakuwa na changamoto nyingi sana. Kile ambacho mimi nataka kuwashauri ya kwamba wale technocrats katika idara ya elimu wakitaka kuintroduce reforms, wakitaka kuintroduce mambo mapya, tafadhali wakuje wafanyie public participation, watu pia waweze kuchangia, kwa sababu vile tulivyo unakuta tu leo hii imekuwa introduced na watu hawajui. Sasa inakuwa vigumu sana kwenda kuambia watu hivi ndivyo tunataka kwenda. Ile wizara ya elimu, wale technocrats wa Ministry of Education, let them emphasize on public participation, wahusishe washikadau zaidi before they introduce reforms zenye wanataka kuleta katika hii idara. But I know we are on the right track, isipokuwa tu wafanye public participation ya kutosha ili washikadau wote waweze kuwa onboarded, tuweze kusonga mbele. That is in the obvious domain. Nzoia Sugar Company must be able to be made to work. If anybody has a different way to make Nzoia work, apart from getting into an investor to come and put money there to make it work, let him bring it on board. Because you can't keep on every day, we are going to borrow government. Tunalima miwa, tunapeleka factory inasiagwa, inauza sukari na mkulima halipwi, na mfanyikazi halipwi, anasema mjumbe, enda omba pesa tena ukuje tufanye. We don't want to do that. We want somebody to come and change the management model of Nzoia. When FC Shaffer was there, Nzoia was running. So we must change the money. We can't keep on doing things the same way and expect different results. If somebody has a different option to make Nzoia Sugar work, bring it on the table. But for us, we are not ready. Every day we are going, and we went tukaclear, tukalipa madeni yote ya Nzoia. Saa hizi tena bado madeni yenyewe yamerundikana tena. So we can't keep on doing things the same way, the same way. And let's not make Nzoia a political issue. Because the people who are making a lot of noise about Nzoia, one, they are not farmers. Neither are they employees. Ukiuliza wale watu wenye wako wanaumia sana for Nzoia not working, are the farmers and the politicians and the workers who are not being paid, they have children are not going to school. And it's not and leasing is not only peculiar to Nzoia. The government is divesting from all sugar mills. The government is divesting from all sugar mills. What we want is Nzoia must be made to work. And it will not be made to work by us going every day. Mfanyikazi kama hajapata mshahara, anapigia mjumbe anasema mimi sijalipwa mshahara. Retiree ameenda hajalipwa pesa zake, anasema mjumbe mimi sijalipwa. We must professionals run it as a business. Wakulima walipwe. Of course, safeguarding the interests of the farmers and the employees. We must be able to safeguard. Kumekuwa na rumor, oh, Nzoia sijui inauzwa. Nzoia haitauzwa. We're just changing a management model for that place. And anybody who wishes the farmer well, anybody who wishes the employee of Nzoia Sugar well, must be able, if you have a different alternative, bring it on board. Ita mkutano ya public participation, useme mimi this is the format I have.
Nimeona ni vizuri niandamane na mheshimiwa ili niweze kuona na kushuhudia kazi ambayo anafanya, ambayo ni kazi nzuri. Mheshimiwa, muendelee na roho hiyo. Unajua huwa anasema ya kwamba elimu ni jambo la maana sana. Kupitia kwa elimu, mtoto maskini na mtoto tajiri wanaketi katika meza moja. Na kama elimu ndio kipaumbele cha mheshimiwa wetu Makali, then tunampongeza sana na tunamuunga mkono, na tunaomba wazazi wa Kanduyi constituency pamoja na walimu mshikane naye pamoja ili muhakikishe ya kwamba watoto wetu wameenda shule. Kwa hivyo sitaenda mengi sana, nimeona mwalimu wangu hapa. Mr. Nalianya was my teacher, high school teacher. I really want to appreciate him because without him I could not be the way I am.
Hii nafasi kushukuru mheshimiwa kwa kuchagua kuleta huu ufumbuzi kwa shule yangu, na hata namshukuru sana maana hela yenye ameleta shule yangu ni ya kwanza. Ni thibitisho ya kwamba mheshimiwa anatujali, na si vile niseme huo mgao sisitahili, na sistahili kwa sababu shule yangu pia ndio niko na wanafunzi wengi. Kwa hivyo namshukuru na ni furaha iliyoje. Hii ni mara ya pili ametuletea hii shughuli, tunamuomba tena aendelee kutukumbuka.